William Samoei Ruto amerogwa na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah. Amenigeuka, amenihangaisha. Bila mimi Rigathi Gachagua, William Ruto angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Sisi tumekusaidia, hujui bei ya nguo. Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mnasema aende? William Ruto aende.
Wewe usipochunga utapigwa na shoka.
Saa hii Bwana Ruto anaanza kumea pembe. Mimi nahurumia Bwana Ruto, ako na shida sana.
I said it even before 1 year was over, and I told him, Gachagua, Ruto is through with you.
Sasa ama namna gani?
Rais alikuwa kule Amerikani, saa hii ako kwa hewa, kwa anga, akirudi nyumbani, na nimechunga Kenya. Akirudi saa zingine nitamkabidhi Kenya yake aendelee, mimi nirudi kwa kazi yangu. Si kila mtu ako na kazi yake.
Kazi yako imekwisha. I said that when I was in Nyahururu. And I think 12 months later, it has come to see that he has been isolated, he's been abandoned, he is alone.
Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda?
His own people are being used, his own friends are being used to fight him. And those friends don't even know that their turn will also come. Ni saa hii tu wanatumiwa kumchapa kabla pia wao wachapwe. The game here is over. Mount Kenya, you don't wake up.
Mimi sijui wajumbe wengi wameongea mambo mengi hapa mpaka nikashindwa where is the problem. I don't know where the problem is. Kazi yetu ni kufocus kusaidia rais na naibu wa rais kujenga nchi.
Na mimi nimesema iko viongozi wachache katika hapa Bonde la Ufa ya jamii yenu wanajaribu kuja kukoroga watu kwa mlima. Mtawaambia wakome. Mtawaambia wakome. Siasa ya mlima wawache ipangwe na watu ya mlima.
Tuliona jamii ya Wakamba wanakutana na rais wao. Siku nyingine kabla ya sikukuu ya Madaraka Day, jamii ya Wajaluo waliitwa huko State House. Hata sio Wakisii na Wakuria ambao wako katika eneo la Nyanza. So mimi nataka kuambia watu sana sana wa eneo ambalo mimi natoka la Mount Kenya, you are on your own.
People from Mount Kenya, 50 years down the line, mtakuwa mkisema kulikuwako na uongozi Kenya hii. We have been told of the plans that have been hatched in quiet places.
And what are the plans?
That you remain out of power.
We are orphans. We are on our own. Tuanze kujipanga sasa. Na kuanzia saa hii, kwa sababu rais ametuacha kwa nyumba ambao sisi tulimchagua, wengine wetu tukafungwa na yeye tukimtetea na tukimpigania.
For 50 years. We do not have to be in power, but you cannot scheme us out of power. Let it be no more. Yes. And you cannot scheme us when we are alive, listening. Haiwezekani. Yes.
Na usiogope wewe, Your Excellency, sina uwezo kukuadvise, lakini wacha niseme kidogo ile nilipata in the last 10 years. Usiogope kupigiwa kelele. Kama utapigiwa kelele, ujue kiti yako ni bure.
Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana.
Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakuwe wanang'ang'ania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia ukalie hiyo kiti. Unajua wana watu wengine wakiona mtu anaitwa tu Your Excellency, anataka hata kuitwa tu Excellency itoshi.
Mtu yeyote atakosea rais wangu heshima, tutakosana. Awe governor, awe senator, awe MP, anybody from this region and our backyard, pahali sisi tulipigiwa kura mia kwa mia, we want total respect for President William Ruto.
Na watu wa Nyanza, mimi nataka niwaeleze, mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali.
Wewe usiogope, focus. And I'm saying this, naibu wa rais ambaye saa hizi ndio rais, alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things, hata yenye wewe sasa hujafikia.
Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini.
We are going to work with you to make sure that we work together for the development of all regions of Kenya.
Many things. Wewe unafikiria huyu Ngong mwenye anasema hapa oh, tutachunga rais.
Huyu alilima rais 2013, 2017 alikuwa mkali.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct.
Lakini unaona saa hizi anaimba wimbo ya Musa na kondoo ya kusema turudi ndani. So the people who are even making a lot of noise could be your best disciples.
Mimi niko pale na niko na hao wajumbe wengi. Na mimi ni mzee, najua kupima. Najua kupima. Na mimi sasa nitaanza kupima na kusema. Mnataka nikuwe nikisema? Kwa sababu pia niko na jukumu kama kiongozi. Nikiwa msaidizi wa rais.
I want you to focus in helping the president, helping us cabinet secretaries. You chair your meetings very well in our committees. We have confidence in the work you do and we want all of hata mimi. Sasa wewe naibu wa rais, ni kwa heshima saa. Mimi saa hizi nikiwacha kazi yangu nifuate hii maneno ya Cherargei, nitafanya kazi kweli?
Sasa niliangalia TV jana. Ile maneno yote mzuri rais alifanya hakuna. Si mliona TV jana? Ile naoneshwa ni vita na kelele. Ile mazuri yote ilikuwa imetulete imepotea. Let us be very, very careful. Very careful.
Lakini yeye anapika, akipata mimi anafurahi sana, anajua wao watu watapiga makofi. Lakini mimi I have to be focused kufanya ile kazi inapeleka sisi mbele. Sisi tushikane, nchi yetu iende mbele, rais na naibu watuongoze ili nchi yetu isonge mbele.
Nikamwambia chungana na hawa watu wengine, kwa sababu mimi nilikuwa na wao.
Ako na problem. Urafiki ya Ruto na Oscar, urafiki yake haisaidii Oscar, lakini ilikuwa inasaidia Bwana Ruto. So Ruto mwenyewe ataangalia kama atajenga hii urafiki yake ama wachane naye, lakini yeye mwenyewe atalusu.
Kule Amerika ameporomosha kizungu mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Hiyo kama rais angenituma hiyo kazi, unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ama akae kae siku moja niendelee. Akae kae siku moja niendelee kushikilia. Sasa mimi naendelea kushikilia rais, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Hiyo singewezana nayo. Hiyo kiwango yangu iko chini kidogo. Lakini mimi naendelea kuimprove, si ni pole pole. Sasa nikiendelea mwaka 2, 3, 4, 5 labda nitakaribia hiyo kiwango ya rais. Ameongea mpaka wale wazungu wameshtuka. Ya bonde ya ufa mpange. Kila mtu apange siasa ya. Sasa hao wametoka hapa, ni kazi hapa imeisha. Wamemaliza kazi hapa ndio wakuja kupanga siasa yetu. Wacha hii wazungu washtuke ndio watoe pesa, si ndio? Sasa mimi nimekuja kwa sababu one, nimekuja kusaidia kina mama na vijana kwa kusema asanti kwa maombi yenu na kura zenu.